Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu tena katika kipindi kizuri kabisa cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama, tukiwa tunajaribu kuzungumza ama kujadili zile hoja ambazo wewe umetutumia, lakini vile vile mwalimu anaibua hoja mbalimbali, lengo letu likiwa ni kulipeleka taifa katika mustakabali mzuri. Jina langu ni Amina Chekanaye, na moja kwa moja namkaribisha mwalimu katika studio zetu ili tuweze kujadili swala nyeti kabisa kwa siku ya leo.
Asante sana. Asante sana mtangazaji.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, leo hii basi tutazungumzia swala la bajeti. Wiki iliyopita, mwishoni kabisa mwa wiki, waziri wa fedha aliwasilisha hotuba ya bajeti pale bungeni. Tuliona, tulitazama, wengine tulisikia kwamba Dr. Mgimwa alitusomea ile bajeti kwa ajili ya mwaka 2013 2014. Na mengi yamezungumzwa kuhusiana na bajeti hii, watu wameifafanua, watu wameichambua, wametoa kasoro, kila mtu amezungumza lake, lakini mimi leo niko na Mwalimu Lwaitama hapa, tunaangalia makando kando, tunaita makando kando ya bajeti. Mwalimu, karibu sana ili uweze kuzungumza na msikilizaji pamoja na mtazamaji.
Asante sana. Ndugu mtangazaji, nakushukuru kwamba umesema sisi, mimi kwa mfano sio mtaalamu wa mambo ya uchumi, na wewe mtangazaji, na uhakika kabisa wewe ni mtaalamu wa mambo ya utangazaji na tasnia ya habari. Kwa hiyo wewe ni kama kioo cha jamii, una tafsiri lakini kutokana na utaalamu wa watu wengine. Na mimi hivyo hivyo kwa swala kama hili la budget, mimi vile vile ni kama wewe tu yani, na mimi sijui bwana.
Budget.
Kwa hiyo nitakayozungumza hapa mwananchi atanisamehe kwa sababu mimi kama anatarajia kwamba nitampa takwimu, sio mimi. Ila mimi nina imani kabisa kwamba budget ni tukio la kisiasa. Ni tukio la kisiasa kwa sababu gani? Kwa sababu wanasiasa wanakaa bungeni, wanapokea mapendekezo ya serikali juu ya kukusanya kodi, juu ya kupiga watu kodi, ambayo maana yake ni kutoa mifukoni mwa watu hela wakaziweka kwa pamoja, alafu wakidai zitatumika kwa manufaa ya wote. Sasa mara nyingi nchi za wenzetu zenye vyama vingi vya kweli, sio bwana, maana sisi ndio tumeanza, lakini bado ushabiki wetu sio wa ushindani wa kuhusu nani anapanga jinsi ya kupata kodi kwa vyanzo vipi na anapanga kutumia hiyo mkusanyo wa hizo hela kwa kitu gani. Kwa hiyo budget, ndio maana nasema ni tukio la kisiasa kwa sababu wewe mwananchi umeridhia kwamba kuweko kakundi ka watu kapitishe, manake mwisho wa siku watapitisha sheria inayosema wewe ukipata shilingi 100, 1,000 utanyang'anywa iwekwe pamoja. Yani ni sheria, yani kama ingekuwa ni kama hamna sheria ni mnyang'anyi yani. Yani wewe unauza vitu vyako alafu mtu anakuchukua hela yako anaiweka pamoja. Kwa hiyo ni kitendo cha ndio ukizungumza juu ya siasa, yani siasa maana yake nini? Ni watu wanakusanyika mahali wanapanga jinsi ya kukusanya nguvu za watu, kwa maana hii maana yake kutoza kodi alafu kuitumia kwenye matumizi fulani. Sasa nchi za wenzetu zile zenye ushindani mkali, mgongano mkubwa, mgongano wa kiitikadi. Sio hapa sisi tunatumia itikadi kwa maana eti chama kafu ni itikadi nyingine, CCM ni itikadi nyingine, CCM ni itikadi, hapa ni uongo tu, wote wanaamini kitu kile kile, alafu unasema ni itikadi tofauti. Hamna kitu. Wenzetu wale, yani ni kwamba wewe utakuta ni chama kinachosema kwamba bwana, sisi tutajitahidi tuwe na kaserikali kadogo, na ili kusudi tukuwa na kaserikali kadogo tunaruhusu watu binafsi watoe maamuzi huko bila kubugudhiwa. Wanasema kaserikali kadogo. Na ukishakuwa na kaserikali kadogo na kodi tutateremsha. Kwa sababu ukishakuwa na serikali ndogo unaweza ukadhubutu, unaweza ukawa na sababu na hata na uwezo Wa kutokusanya hela nyingi. Kwa sababu za nini? Kwa sababu unakusanya hela nyingi kama una serikali likubwa. Sababu kama wewe umepanga vitu vingi vifanywe na serikali, kama ukipanga vitu vingi vifanywe na serikali, uchumi wako kama umefanya, yani serikali itafanya hiki, serikali itafanya hiki, serikali itafanya hiki, matokeo yake ni kwamba serikali itayafanyaje hayo bila kukusanya kodi nyingi? Mimi juzi juzi hapa wiki iliyopita ile nilikwenda Norway. Kule wanapigwa kodi vibaya mno. Yaani kila kitu kigusa hivi kodi, kigusa hivi kodi. Hata nikitoa muhadhara hivi, yani mimi nakwenda natoa muhadhara kule, napigwa kodi. Hapa unaweza ukatoa mihadhara kibao na hujapigwa kodi yoyote kwa sababu
Na watu wameridhia, hawagomi.
wameridhia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wana serikali ndogo lakini ambayo inafanya mambo mengi. Wana serikali ndogo ni kweli ya kibepari, lakini ambayo inasimamia misingi kusudi uweko ushindani wa kweli kwenye soko. Kwa vyovyote vile uchumi wa kibepari wa leo hauna ushindani mkubwa kiasi hicho, lakini walau kuweko kitu ushindani wa haki, kwamba kila mtu atakayekuja kuuza bidhaa au atakayekuja kuchukua hela kutoka mabenki na kuanzisha shughuli fulani ya kiuchumi awe ni yule ambaye ana uwezo zaidi ya mwingine. Huku kwetu unaweza kukuta kampuni halina uwezo zaidi ya mwenzake, ila ni kampuni la waziri. Yani unaweza kalikuta ni kampuni limepewa tenda, sio kwa sababu ndio lenye kudhibiti gharama kuliko kampuni nyingine, lakini vile vile ufanisi wake ni mzuri zaidi. Unaona, hapana. Yani ni kwa sababu tu yani binamu yake ni mjomba wa waziri mkuu. Mimi kwa sasa yani hilo si simaanishi waziri mkuu huyu mtoto wa mkulima, hapana. Mimi inamaanisha yani dhana yenyewe, si ndio bana? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kwa hiyo wananchi watakapo wiki iliyopita pale ilipotangazwa na wiki hii watu wataendelea kubishana ya budget, lakini wakumbuke budget ni tukio la kisiasa, ni tukio linayo tafsiri kabisa maana ya siasa, kwamba siasa kakundi ka watu ambapo wakati mwingine kamepewa ridhaa, lakini wakati mwingine kamepata hiyo ridhaa kwa giriba, yaani kamekuonga wewe alafu wewe ukampa ubunge, alafu anapitisha budget ambayo itakuumiza wewe mwenyewe. Sio bwana? Wewe alikupatia kanga, lakini atalipitisha li budget ambayo itakunyang'anya hela yote ulio nayo mfukoni unapokwenda kununua soda, unapopiga simu, saa hizi watu walikuwa wamezoea sasa kutuma hela kwa njia ya rahisi sasa kila utakapotuma unakatwa.
Unakatwa 10%.
Sasa wewe ulichagua watu ambao hawaidadisi serikali, hawaibani serikali. Unanielewa? Hapa yani ndio hapa watu watagundua ukiwa na serikali ambayo haibanwi bungeni, ukiwa na serikali ambayo kila kinachopelekwa bungeni kinapita tu, hiyo serikali ya namna ile itawaumiza watu. Kwa hiyo serikali ambayo haina ushindani wa kweli, serikali ambayo yani kuna chama kimoja kina theluthi mbili ya wabunge, yani sasa hapo watashindana nini? Watakaa kama kakundi ka chama, watapeana, asi jamani, tusikwamishane bwana, wanapitisha. Sio bwana, okay. Kwa hiyo narudia tena ndugu mtangazaji, ni kwamba budget kila wiki iliyopita mlipoendelea kuzungumza wananchi, na wiki hii mnavyoendelea kuzungumza, na wiki inayofuata ambapo hilo yani yale maamuzi yale yaliyopitishwa yale ya kuhusu bei ya petroli kupanda itateremka mpaka kwenye mabasi ya kwenda bara na ya kwenda mjini. Saa hizi vigari vidogo vidogo vyenyewe havipo, sasa ndio itakuwa kazi, sio bwana? Manake na sasa labda sasa wengi wenu yani Watanzania wanaonisikiliza sasa hivi na kuniona, itabidi mtembee kwa bajaji na bodaboda yani. Yani hapa lakini hata na yenyewe ile itakuwa kazi, kwa sababu bodaboda haitumii gesi ya Mtwara inatumia petroli tu.
Inatumia mafuta.
Kwa hiyo na yenyewe itabidi aumie tu yani, yani hapa yani serikali imekuwa na ubunifu, lakini ambao sio ubunifu sana, yani ubunifu kwa muda, kwa sababu watu watakuja kugundua kilichofanyika hapa baadaye, si ndio bana? Kwa hiyo ikasema hizi kusajili sijui boda boda sijui hamna. Lakini huyu jamaa wa boda boda atanunua mafuta na mafuta yamepanda, sio bana?
Atanunua mafuta.
Huyu jamaa wa bajaji atanunua mafuta, hii yamepanda, sio bana? Okay.
Na huko inapofanyiwa marekebisho, inapofanyiwa utengenezaji, si kuna vifaa vya umeme huko, si ndio bana? Kuna vifaa vinatumia umeme na umeme si una kiasi fulani kwa Tanzania bado ni kuna sehemu ya mafuta mle ndani. Kwa hiyo ninachosema wananchi sasa hivi nawasikia wengine kwa sababu haijatokeza, yani wachumi ndio wameshagundua. Yani unaona ukiangalia magazeti mengi ya wiki iliyopita ile mwishoni na wiki nzima hii, wengi wanabishana juu ya yani matokeo, yani ukiweka kodi nyingi kwa mfano kwenye bia, si ndio bana? Okay. Kwanza kuna hatari unapoweka bia ikapanda juu, watu watavuta gongo na wanzuki.
Watakunywa gongo.
Yani maana yake wewe, kwa sababu usije ukafikiri kwamba yani maana yake yani kuna ukomo, yani kuna ukomo juu ya watu watalipa kiasi gani cha hela kwa sababu kama mtu amezoea kunywa kulewa kidogo hivi asahau matatizo sana, bei za vitu vikipanda, watu wanahitaji kulewa kidogo kusudi kusahau sahau mara moja moja, ingaje familia zao hazina uwezo wa kulewa. Kwa hiyo ninafikiri ni wanaume tu hapa watalewa tu.